Amen. Amen. Wanaotakiwa kubadilika ni watu wa Kristo wote, sio wanawake peke yao. Amen. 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 Tumesoma kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23 akisema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, malipo ya dhambi ni mauti, lakini malipo ya haki ni uzima wa milele katika Kristo. Amen. Nianze kwa kusema hivi, ni ukweli wa milele ya kwamba dhambi na mauti ni vitu vinavyotembea pamoja. Dhambi na mauti ni vitu vinavyotembea kwa pamoja. Mahali kokote iko dhambi, usije ukamuuliza mauti unatafuta nini hapa? Atakwambia niko hapa kwa sababu rafiki yangu yuko hapa, na mimi na rafiki yangu watu tunatembea pamoja. Mahali ilipo dhambi, mauti huwa hapo. Na kwa bahati mbaya Wakristo wengi wamefanya swala la toba na kuungama dhambi kama swala la mzaha. Ni kama swala la mzaha. Mtu hata anaweza kaelekezwa, hebu mtafute Mungu. Mimi nadhani kwa namna hivyo ulivyo, hebu anza kumuomba Mungu, hebu ingia, anza kumtafuta Mungu akusamee. Anasema nisamee mimi Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nisamee dhambi zangu. Bwana njoo unitoe hapa. Hapana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni ukweli ndugu zangu, dhambi huleta mauti. Mauti nyingi zinazotupata wanadamu hapa duniani zimesababishwa na dhambi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kabla sijaenda mbele, tusome Yohana 10:10a. Kitabu cha Yohana 10:10a.
Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10a.
Yes.
Biblia inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Ehe. Ehe.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe.
Nilitaka A peke yake. Soma kazi ya mwizi.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Ndio. Mwivi haji, maana yake mwizi huja, akiotoka kana mwizi amekuja, atafanya mambo matatu. Mwivi wetu sisi ni Ibilisi, sio? Sote tunajua, nitazame mimi, sote tunajua Ibilisi ndio mwizi, si ndio? Akija Ibilisi akipatikana kwenye maisha ya mtu, hana biashara nyingine amekuja kufanya. Kazi yake ni kuiba, ni kuchinja na kuharibu. Amen. Amen. Utaanza kuona mauti kwenye ndoa. Utaanza kuona mauti kwenye afya. Utaanza kuona mauti kwenye biashara. Utaanza kuona mauti kwenye kazi. Utaanza kuona mauti maeneo mbalimbali, maeneo mbalimbali. Na mwisho mauti ya pili ambayo ni moto wa milele. Haleluya watoto wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa nini Yesu alipoponya yule kipofu ambaye alikuwa mtu aliyekuwa amepooza, alipoinuka, na mara nyingi watu wengi alikuwa anawaambia hayo maneno, alipoinuka akamwambia beba godoro lako uende, akamwambia ondoka, usirudie kutenda dhambi tena. Kwa nini? Alijua kwamba kile kulala kwenye godoro miaka mingi aliyolala, kilichomlaza pale pale kwenye godoro alikuwa ni mauti, lakini yule mauti aliyemlaza pale alisababishwa na dhambi. Ndio maana akasema ondoka hapa, usirudie kutenda dhambi tena. Maana yake kama utarudia, hakika yako utarudi kwenye godoro tena. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya, haleluya. Dhambi ni, nitumie lugha, dhambi ni kama kichaka ambacho shetani hujificha, na kutoka hapo kwenye kichaka anachomoza, anakuja anaiba, anachinja, anaharibu, anarudi kwenye kichaka chake anakaa. Akishapoka hapo kwenye kichaka, huyu mtu ataanza kutafuta alivyoibiwa, atapiga kelele, atalalamika. Asipogundua kama kuna kichaka, si tu kuwekwa kwa kichaka, si tu kuwekwa kwa shetani kwenye kichaka, agundue kuna kichaka ambacho shetani amekaa, kazi yake ang'oe kile kichaka kiondoke, pabaki peupe. Shetani ataendelea kukaa pale kwenye kichaka na ataendelea kuwa na athari kwenye maisha ya huyu mtu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Shetani hujificha katika dhambi fulani, mwanadamu anaijua ama haijui.
Madamu inaitwa dhambi, hujificha hapo, na kutoka hapo kwenye hiyo dhambi ndipo mahali anapojenga msingi wa kumuumiza mwanadamu. Haleluya. Ziko dhambi mbalimbali ambazo ningependa kuzungumza. Nitazungumza atakapoishia, Mungu akinibariki leo. Amen. Amen. Ziko dhambi nyingi mwanadamu anajua ama hajui. Ikiweko hiyo dhambi, usimuulize mauti kwa nini umekuja hapa. Utaona mauti dukani kwako, utaona mauti, utaona kila eneo, kila eneo. Mwisho wa yote utaona mauti mpaka kwenye jeneza. Unakufa kabisa, wanafukia kwenye jeneza, tunatia kaburini, na mwisho unakosa na uzima wa milele. Mauti mbaya kabisa, mauti ya pili. Kwa sababu dhambi humleta mauti. Amen. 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 Naomba nizungumze makundi mbalimbali ya dhambi, alafu nitaishia nitakapoishia. Tuangalie dhambi za mahusiano. Watu wengi wanapuuzia mahusiano. Wanapuuzia kabisa mahusiano kati yake na ndugu yake. Anapuuzia mahusiano katikati yake na wazazi wake. Anapuuzia mahusiano katikati yake wazazi wa kimwili, wazazi wa kiroho. Kama ni kitu kisicho na thamani, hakina maana. Unakuza kichaka, shetani ajifiche apate kukupiga. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa
Sura ya 5 mstari wa 8.
sura ya 5 na mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Lakini mtu yoyote asiwatunza wala kuwajali watu wa nyumbani mwake. Bwana asifiwe sana. Maneno haya ni mapana sana. Nikisema watu wa nyumbani mwake, tayari mtu anafikiria mke wake na watoto wake, anaweka nukta. Sio jamani? Si ndio? Akili inaleta hao wametoa. Mtu yeyote asiwajali na kuwatunza watu wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Anasema tena ameikana imani. Kumbe imani aliyotupa Kristo Yesu imejengwa katika mahusiano bora. Mahusiano kati ya mtu na mke wake, mahusiano kati ya watoto na wazazi wake, mahusiano kati ya wazazi na watoto wao, mahusiano kati ya waumini kwa waumini, mahusiano kati ya mtu na jamii yake, mahusiano kati ya mtu na watu wa nyumbani mwake, mahusiano kati ya mtu na ndugu zake wanaomzunguka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mtu yeyote asiyewajali watu wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Si tu kuwa mbaya, ameikana imani. Amen. Nilikuwa katika maombi, nikawa nimemuomba Mungu mambo kadhaa. Wakati nimemuomba Mungu, nikawa namuomba Mungu sana, ombi kuu lilikuwa anisaidie mimi na ndugu zangu tupate kurithi uzima wa milele. Nikaomba kwa machozi. Nikamuomba Mungu kwa machozi, Yesu nisaidie na ndugu zangu, na ndugu zangu wa damu. Nilikuwa naomba ya ndugu, mimi na ndugu zangu tuliotoka tumbo moja. Umeelewa aina ya ndugu? Kwa sababu hata wewe hapa si ndugu, si ndugu katika Kristo. Nimefafanua ili uone ni aina gani ya ndugu nilikuwa nikiomba. Nimeomba, nimeomba, nimeomba. Wakati nimekuja kumaliza nasema amen. Nikasikia, Doreen, unaniomba unataka mje kwangu. Nikasema kabisa. Akasema nendeni mkapatane na ndugu zenu. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Ulishawahi kuumizwa kwenye maisha?
Nani alishawahi kutendewa ubaya? Hakuna mtu hajatendewa ubaya. Nani alishawahi kutolewa machozi akalia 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 akaamka akalia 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 tena? Hayupo. Mungu awabariki. Mimi nimetendewa ubaya. Barikiwe. Nadhani kila mtu yuko. Hakuna mtu ambaye hajaumizwa, sio? Tumetofautiana viwango vya kutendewa ubaya. Tushawahi kutendewa ubaya na watu wa karibu ambao kuna wakati nilifika mahali nikasema, yani nilikasirika mpaka nikakasirika mpaka ardhi wanayokaa. Nataka upate kiwango nilikuwa nimeumiaje. Nilikasirika mpaka mtu ningeona hata mtu angetaja tu lile eneo, akataja anajitajia tu lile eneo, mfano aseme labda Kunduchi Maputo, nimetolea mfano. Sitaki kulisikia hata hilo jina. Moyo wangu ulikuwa umeumia, una machozi, nimeumia na kuumia na kuumia kwa sababu ya ule ubaya. Nilikuwa natembea ubaya umekaa mbele yangu, na ndani yangu nilikuwa naona kama nimesamehe. Kuna ile wanadamu watu najiambia nimesamehe, sio? Nimesamehe. Nilikuja kugundua sikuwa nimesamehe, sikuwa nimeachilia. Wakati namtafuta Mungu atupe nafasi ya kurithi uzima wa milele, naorodhesha na fulani, Mungu na fulani, Mungu naomba machozi, Yesu naomba tuokoe na mahali pale pa mateso. Akasema rudi, nenda ukapatane na ndugu zako. Anayekwambia ukapatane naye ndiye mfano mtu ambaye alikuchoma kisu, mtu ambaye alikuja akawasha moto kwenye duka lako lote likaungua. Sio bahati mbaya, akawasha moto akijivuna nimemkome, ukakasirika. Mungu akasema enda ukapatane naye, unataka kuja kwangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Dhambi za mahusiano. Kuna wakati watu wanatutenda ubaya, alafu ni rahisi wa Kristo kusema nimemsamehe, lakini nimeweka ukuta, mimi nitakaa huku, yeye atakaa kule. Chunguza aina hiyo ya ukuta ulioweka. Usiokaa unadhani unamjengea yule, kumbe unajijengea ukuta wako kwenda mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nilitoka hapo nikafuta machozi, nikajikunguta, nikaanza kutafuta namba ya simu. Tafuta tafuta, namuuliza fulani namba simu ya mtu fulani sina. Fulani namba simu ya mtu fulani sina. Mpaka nikatafuta siku nikapata. Nilipopata nikapiga simu. Nilipopiga simu anauliza we ni nani? Ujue tuna muda. Sio? We ni nani? Nilikuwa nasema nimemsamehe lakini wacha aendelee na maisha yake na mimi niendelee na maisha yangu. Sio? Si tunasemaga hivyo? Sasa mimi najilinda. Angalia namna unavyojilinda. Na nilipopiga simu akapokea, nikasema mimi ni fulani. Akasema wewe ni fulani. Alicheka sana. Alinibariki. Nikasema ni kweli ama ndo? Yaani kile kiwango sasa kimekuwa kimebaki, ule ubaya umekuwa kicheko. Unajua kuna mtu ambaye mbaya anawasilisha ubaya pia kwa kucheka, sio? Anacheka kama anadhihaki, lakini hakuwa anacheka na dhihaki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na kutoka hapo kile kifundo ndani ya moyo wangu kiliisha ta, na nikagundua kumbe sikuwaga nimesamehe. Hapakuwa na ubora wa moyo, hakukuwa na ushirika hapa. Nilikuwa nimeepa kukimbia tatizo, sema najilinda na maumivu na kwepa mshale, lakini njia niliyokuwa nimetumia hapa ulisimama ukuta wa chuki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kuna mtu mmoja anatafuta uzima wa milele, anaweza kusikia. Nasema nilikuwa naomba Mungu atujalie kurithi uzima wa milele. Sasa si unajua dhambi haitauona uzima wa milele. Dhambi yoyote, yoyote, yoyote.
Na ameitenda nani, haijalishi aliyeitenda ni nani. Jambo lingine, nataka upate picha, uone, nataka upate mtazamo wa Mungu alafu tunaendelea. Siku fulani nilisikia mchungaji fulani akiongea na mchungaji mshirika. Sio kama mmenielewa. Askofu akiongea na mchungaji wake. Amen. Na mtanielewa. Askofu alikuwa anaongea na mchungaji wake. Huyu mchungaji alikuwa anaonekana ni kusikiliza mazungumzo yao. Huyu mchungaji alikuwa ni mtoto wa ni mchungaji chini ya askofu fulani. Akiwa chini yake alienda kufungua kanisa mahali fulani. Wakati ameenda kufungua kanisa mahali fulani, huyu askofu na waumini wake wakatafuta walichotafuta, wakanunua miti, wakanunua bati, wakanunua walichonunua, wakajenga hema. Wakaweza, walitoa walichoweza, wakapambana, wakapambana, wakasema kazi ya Mungu inaanza pale mwenzetu anaanza kazi. Ni jamaa yetu, kwa lazima tujenge kazi ya Mungu pamoja naye. Wakati wamefika, hema tayari, kila kitu tayari, kanisa pale limeshachanua, imeendelea mahusiano. Sasa siku hiyo sasa nikasikia mazungumzo haya. Yule mchungaji akampigia askofu wake. Akaanza anamwambia hivi, mchungaji, mimi kuanzia leo nimeamua kutoka mikononi mwako kwenda kwa askofu fulani. Wakati anaongea hayo maneno, yule askofu akamwambia, unasemaje? Akamwambia, ndio hivyo, nimeamua kutoka mikononi mwako. Nataka wewe nisikilize, utapata tu mtazamo. Kuna kitu nataka uelewe. Nimeamua kutoka mkononi mwako niende kwa askofu fulani. Wakati anaongea maneno, yule mchungaji, yule askofu alijizuia kwa sababu ya ukubwa, lakini niligundua akaumia, akauliza, kwa nini hukusema maneno hayo wakati uko chini? Kwa nini umesubiri mimi na watoto wangu kanisani tujichange, tununue bati? Watu wanasema jamani, jamani, leo kesho tutakula, kesho tutakula, tutakuwa kwenye maombi ya kufunga ili kusudi kule hema ijengwe. Kwa nini umesubiri mpaka hema yote iishe? Kwa nini umesubiri mpaka ufike mahali ambako unaweza kujitegemea, halafu unaongea tena kwa simu maneno kama hayo? Yule askofu akamwambia, Mungu akubariki. Wakati amesema Mungu akubariki, kumbuka mimi nilikuwa nasikiliza hayanihusu. Nilipotoka pale nimefika mahali nimekaa peke yangu, nikasikia Mungu akisema, Doreen, akama umesikia yale mazungumzo, sema huyo mchungaji kama hatarudi na kutubu kwa huyo askofu, hiyo ndiyo itakuwa mauti yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sio kama mtu amepata picha. Akasema hiyo ndiyo itakuwa mauti yake. Kutoka eneo kwenda eneo sio shida. Mtu unajua kama wewe anaweza anaona kama anahama, anaenda mahali fulani, ndani yake anasema anajenga ufalme wa Mungu, si ndio? Unadhani ana hila kwamba anataka kujenga kitu kingine, lakini hapa anapotoka, hapa anapotoka ametia, amechafua, amejeruhi ushirika namna njia aliyotumia. Dhambi za mahusiano. Bwana asifiwe sana. Ni kama vitu vya kawaida. Ni kama vitu vya kawaida ambavyo haviwezi, yani Mungu ni kama havijali, anajali uhusiano kuliko tunavyodhani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Dhambi za mahusiano. Nimekwambia mfano wangu, sijui na wewe uko una hali gani, ila nishakuwa katika hali hiyo na nilishamaliza, nashukuru Mungu. Mtu asiyejali watu wa nyumbani mwake ni mbaya. Kwa hiyo mtu anatakiwa chunguza uhusiano wako na anza kwenye ngazi ya familia. Uhusiano wako wewe kati ya mke wako na mume wako, uhusiano wenu ukoje? Angalia mahusiano katikati yako na watoto wako. Angalieni, panuka.
Uhusiano wako wewe na ndugu ukoje? Amen. Amen. Uhusiano wa watoto na wazazi wao ukoje? Ile inayoongea ndani ya moyo wako. Achana na yale watu wanaanza kusema fulani fulani ni mtu mzuri, fulani ni mtu mzuri, fulani ni mwema. Achana na watu, uhalisia wako ndani ya moyo, ukweli wako, ukweli wako. Amen. Moyo, dhamiri huwa inasemaga ukweli, ukweli wako ndani ya moyo. Angalia uhusiano wako na kanisa, uhusiano wako na mchungaji wako, ukweli wa moyo, uhusiano wako wa moyoni. Achana na wa hapa, mimi nazungumza na moyo. Huu moyo unaweza katoa chemchemi za uzima, ama huu moyo unaweza kubeba chemchemi za mauti, lakini mdomo ukawa unasema maneno ya uzima. Dhambi za mahusiano ni eneo ambalo watu wengi wamelipuuza sana. Hasa mimi niko busy. Bwana, kila mtu na maisha yake. Bwana, kila mtu na mambo yake. Asijali, mtu hajali, hajali anapoumiza huyu, anapoumiza huyu. Hajali kabisa machozi ya mwingine, hajali. Sasa bwana, achana naye. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Ni kitu kinahitaji kufikiria. Ni kitu kinahitaji tathmini. Mahusiano. Una wiki kwa mfano, kwa wiki yaka unadhani umemuumiza mtu. Unadhani kuna mtu anaweza kana lia kwa sababu yako mahali hata kama haujui. Hakuna machozi yanakufuata kwenye mahusiano yako. Hakuna lawama iko nyuma yako ama nyuma yetu sote, sote ni wanadamu. Ni vizuri kuchukua hatua maadamu bado tunaishi. Bwana asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wakorinto wa kwanza 16:14.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 14. Biblia inasema, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo.
Rudia tena.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 14. Biblia inasema, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo.
Mambo yenu yote na yatendeke katika mahusiano kati ya mtu na mtu. Tunavyoongea na kurudishiana maneno, huyu amesema na huyu kasema. Tunavyowaza, mawazo tena huwa ni makubwa kuliko maneno. Yaani mtu anapokuja kusema maneno amechuja, ila moyo umewaza makubwa sana. Je, unajua kama wazo mbele za Mungu ni tendo? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ni vizuri kutathmini ushirika wako, mahusiano yako. Kutoka leo, kutoka jana, kutoka wiki yote, kutoka asubuhi mpaka jioni, ni vizuri kutathmini. Tathmini itakufanya uanze kujali. Tathmini labda kama uende labda kwenye maombi kama mimi, unaweza ukajua labda wapi pana hitilafu. Amen. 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 Tusije tukaendelea mbele tukawa kama wajinga. Tuongee jambo lingine. Dhambi za Tumeandika Mithali 11:1.
Kitabu cha Mithali sura ya 11 na mstari wa kwanza, Biblia inasema mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana,
Ndiyo. Mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana,
bali vipimo vilivyo sawasawa humpendeza.
bali vipimo vilivyo sawasawa humpendeza. Dhambi za mapato. Nazungumza uhusiano wa dhambi na mauti. Sasa siwezi kuacha nisichokielewa. Wafanya biashara, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Vipimo vyetu tunavyopima katika biashara zetu tunazofanya, bei tunazopanga katika biashara tunazofanya, je, ni bei ya haki ama ni bei ya dhuluma? Kama ni bei ya dhuluma, tuwe na hakika mauti atakuja tu hapo. Mauti atakuja tu hapo. Amen. Mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawa sawa. Vipimo vilivyo sawa sawa. Mfano kule kwetu tunauza viazi kijijini kwetu. Mtu anaweza akafika akanunua viazi, akachukua debe, akalibonda debe huku chini, akabonda hivi. Akibonda debe linapanda, akiweka hapa juu, viazi vinakuwa vidogo vidogo, lakini mnunuaji akiangalia anaona debe limekatwa chini, anadhani viazi na venyewe vimeanza pale chini, lakini kumbe viazi vimeanza hapa juu. Akienda kuchukua kumimina, anaanza kulilia kule. Kuna watu tunafanya biashara za kuuza magenge, nyanya, vitunguu, nini. Kuna watu kwa mfano wanaotuuzia kwenye mifuko kipenda kwenye magari, anaweza anachukua. Siku moja anatokea, nakumbuka ilikuwa ni Mtanga sio Arusha, nakuja Dar es Salaam. Wanasema mama nyanya nyanya nyanya, anakuja madirishani. Nikaziangalia nikasikia nimevutiwa. Natoa hela nampa, anamimina chini. Aliponipa nilikuta ni sijui ni masaru, ni vitu vibovu ambavyo hakika yake huwezi kuvitumia. Akitoka hapo anaenda kanisani anamshukuru Mungu. Halafu mtu anagombana, shetani anatoka wapi? Bwana atusaidie. Haleluya, haleluya. Dhambi, tunafanya dhambi kwenye mapato. Rudi kwenye biashara unayofanya, rudi kwenye kazi unayofanya. Je, kile kipato kinachokuja mkononi mwako ni kitu cha kilicho sawasawa cha halali? Asante. Bei unayopanga kwenye bidhaa unazouza unadhani ni bei halali? Umenunua kitu shilingi 200, halafu wewe unaweza kuweka unauzia maskini shilingi 2000. Resho yake haiji. Amen. Amen. Dhambi za mapato. Unauza biashara bidhaa mbalimbali za kutengeneza, mfano anaweza kaandika humu ndani nimeweka kiungo hiki, kiungo hiki, kiungo hiki, lakini ukweli hajaweka. Na huyu mtu ndani ya kanisa na hajui kama anafanya dhambi. Anasema nimeweka hiki, nimeweka hiki, nimeweka hiki. Halafu mtu ananunua kwa kuangalia ganda la pale juu, lakini kumbe hajaweka. Akifika nyumbani watu wanaanza kulaumu muuzaji, wanalaumu, wanalaumu na kunungunika. Dhambi za mapato. Je, kipato kinachoingia mikononi mwako ni kipato cha halali? Fedha unayopata ni ya halali? Mfanyakazi, umefanya kazi kwa uaminifu ukapata hiyo fedha kwa uhalali? Mfanya biashara, umefanya biashara katika njia ya haki ukapata ulichopata kwa halali? Tufungue kitabu cha Hosea sura ya 12 mstari wa 7, kisha tutasoma na wa 8.
Kitabu cha Hosea sura ya 12 Mstari wa 6,
Wa 7.
mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema ni mchuuzi, mizani ya udanganyifu i mikononi mwake, anapenda kudhulumu. Naye Efraimu alisema, kweli nimekuwa tajiri, nimejipatia mali nyingi katika kazi zangu zote, hawataona kwangu uovu wowote uliokuwa dhambi.
Rudia tena mstari wa 7 kwanza.
Kitabu cha Hosea sura ya 12 kuanzia mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema ni mchuuzi, mizani ya udanganyifu
Ni mfanyabiashara mchuuzi machinga. Ehe.
ni mchuuzi, mizani ya udanganyifu i mkononi mwake,
Ni mfanyabiashara mjasiriamali, tutumie lugha hiyo. Mjasiriamali anauza anachouza ni mitumba, ni nini, lakini ni mjasiriamali, mtu ambaye anatoka anatafuta soko, ni mchuuzi, lakini mizani ya udanganyifu iko mikononi mwake. Anafanya kazi kwa dhuluma,
anapenda kudhulumu.
anapenda kudhulumu.
Mstari wa 8, naye
Utasoma tena baadaye. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya kanisa. Haleluya, haleluya. Anasema mwivi huja ili kuua, kuchinja, kuharibu na kuteketeza na kuangamiza na mambo yote yanayofanana na hayo. Lakini anaua na kuharibu na kuangamiza wapi? Mpaka apate kichaka cha kukaa. Na kichaka cha kukaa anaitwa dhambi. Sasa tunazungumza dhambi za mapato. Hakuna mtu asiyetafuta kitu hapa. Hakuna mtu anayekula mawe. Kila mtu anakula ugali, sio? Na ugali lazima uwe na fedha upate ugali. Fedha yako wewe unaipata wapi? Unafanya nini ndipo ikuletee fedha yako? Unafanya biashara gani? Unafanya fedha gani? Unafanya nini? Nilishakuwa na mtoto mmoja ambaye alikuwa na tabia. Siku alikuja kusema mama, naomba kutubu. Na sikuwahi kujua kama ana hiyo tabia. Anasema mimi nimesoma chuo miaka 3. Lakini katika kusoma kwangu chuo miaka 3, nakwambia nimedanganya mzazi wangu kuliko. Mimi sifanyi kazi kwa sababu ni mwanafunzi. Kwa hiyo kipato changu nakipata kwenye mfuko wa mzazi wangu. Anamwambia mzazi wangu, mimi shuleni huku nimebomoa kitu fulani, mzazi nitumie shilingi 50,000. Mzazi wake anatafuta 50,000 anamtumia. Anakaa kidogo anasema ile hela ulinitumia ilifanya fanyaje? Kwa hiyo sijui nitumie shilingi fulani. Mzazi anatoa anasema yote nilikuwa nikipewa naenda kula starehe. Na kula starehe mzazi wangu hajawahi kujua. Akaniambia sasa naogopa kumwambia mzazi wangu kweli. Nikamwambia ni kweli unaogopa, lakini lazima ukatubu, kaseme ukweli. Akasema hela nilizoiba ni nyingi, hata milioni kadhaa zinafika ambazo mzazi wangu amenipa. Mapato yake. Alikuwa unachukuaje fedha kwenye mfuko wa mume, mzazi kwenye mfuko wa mtoto? Amini, mtoto kwenye mfuko wa mzazi. Unachukuaje? Ni katika udanganyifu? Ni katika wizi? Mfanya biashara katika kazi yake katika mfumo wa kudhulumu. Kila mtu arudi mahali pake pa kazi, mahali pake pa biashara. Alafu mwisho ujiambie, fedha ninayopata ni ya halali ama ni ya dhuluma? Naomba nirudie tena hiyo Hosea, ama rudia msomaji. Mstari wa 7 peke yake.
kitabu cha Hosea sura ya 12 mstari wa 7, Biblia inasema ni mchuuzi, mizani.
Ni mchuuzi, ni mjasiriamali, anafuga kuku, anaweka madawa ya kuua watu, ni mlima mboga mboga, mjasiriamali analima mboga mboga, anaweka vitu vya kuua watu, mwingine anaweka mimaji hata michafu, anasema sisili mimi. Halafu ametenga. Kuna mahali nilienda nikakuta mtu ana mabanda mawili ya kuku, ana banda moja la kula yeye, ana banda moja la kuuza, ana mikuku mingi mno. Nikasema ha, hongera. Akasema hawa wachache hapa ni wakula mimi na familia yangu, halafu hao nauzia jamii. Ameokoka, yuko kanisani na amesimama anatoa fungu la 10, sio hapa.
Akasema hawa hapa, hawa hapa, hawa hawana sumu, ila wale kule wale nimewapa vitu ambavyo vinaua. Mungu atusaidie wa Kristo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mapato tunapata wapi? Tunaweza kulaumu shetani anatafuta nini kwenye mfuko? Shetani anatafuta nini kwenye genge la biashara? Tunaweza kulaumu Mungu, shetani anafanya nini kwenye ofisi yako? Unaweza kulaumu Mungu, shetani anafanya nini dukani kwangu? Soma mstari wa 8.
Mstari wa 8, Biblia inasema, naye Efraimu alisema,
Efraimu akasema,
kweli nimekuwa tajiri,
kweli nimekuwa tajiri kwenye biashara yangu, kwenye mtaladi wangu, vitu ninavyofanya.
nimejipatia mali nyingi.
Nimepata hela nyingi jamani, sikuwa hivi.
Katika kazi zangu zote,
Katika kazi zangu zote
hawataona kwangu uovu wowote
hawataona kwangu uovu wowote kwenye biashara yangu ninayofanya,
uliokuwa dhambi.
ambao ni dhambi. Maneno haya aliyasema Efraimu. Shetani asione kwetu chochote katika mapato, kinachoonekana ni dhambi. Bwana asifiwe. Nimekumbuka mfano wangu mwingine unanihusu kwenye maisha. Wakati nafanya kazi, Mungu anisamehe. Wakati nafanya kazi nimeajiriwa, nilikuwa na tabia fulani ya kuchelewa kazini sana. Siku nyingine nilikuwa naweza kuondoka hata saa 2. Kazi ya ofisi tunafungua saa 2 kamili. Mimi natoka saa 2 naenda kazi. Nimechelewa tu, yani sina, nimechelewa tu hivyo, nimechelewa. Siku moja nikaota ndoto. Katika kutafuta kwangu uzima wa milele, nikaota ndoto. Katika ndoto yangu niliota niko mahali panaonekana ni mbinguni, niko kwenye nyumba inaonekana ni yangu. Nilipofika kwenye ile nyumba, kwenye ukuta nilikuta kuna certificate, vyeti vya pongezi. Katika vile vyeti nilivikuta, nikaambiwa vyeti viwili hautapata. Maana yake una makosa na una mambo mawili hayajaenda sawa. Wakati natafuta ni kitu gani, kwa nini hii certificate haiko? Nikaambiwa ni kwa sababu unachelewaga kazini. Nikasema kuchelewa kazini si nimeajiriwa tu na mwanadamu. Akasema umeajiriwa na mwanadamu, lakini ni utumishi wa Mungu ambao uko indirect, sio? Amen. Sikuendelea tena hiyo tabia. Nikatubu na nikaanza kuwahi kazini. Bwana asifiwe. Maana yake kama nitakuwa ni mtu anaye mchelewaji, naamua tu nachelewa kazini, maana yake kwamba mwisho wa mwezi mapato ninayopata yanakuwa ni sawa sawa. Ni dhuluma, sio? Jamani, Bwana asifiwe. Si ndio? Si kazini tunafanya kazi kwa masaa. Tunaanzaga labda ofisi nyingi saa 2, muda wa serikali saa 2 mpaka saa 10 au mpaka saa 11. Sasa wewe ukiingia saa 3, ukifika saa 3 kazini, alafu saa 5 unafanya kazi, ukaingia YouTube uko ofisini, ukaingia WhatsApp, ni muda wa kazi unaendelea huko. WhatsApp, YouTube, Facebook na vinginevyo. Lakini ni muda wa kazi, unataka kufanya kazi. Ni haki? Ni haki? Ni haki? Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Atusaidie sana. Na yani na sio rahisi kuona kama nakosea, sio? Naona tu ni sawa, hawa nao. Au saa nyingine nilikuwa na katabia mimi, sisemi wewe. Ikifika naangalia naona kama ratiba za kazi kama zimeishaisha, afu najiambia kanisani kuna maombi. Si hapa hamna kazi. Labda saa ngapi? Muda wa kazi haujaisha. Natoka pale nasema nawahi kanisani maombi kwenye muda wa dhuluma. Lakini kanisani nimefika, nyinyi mtashangilia, labda Labda ni leo, sasa ni hapo zamani, nimeacha kazi kitambo. Hey jamani, leo nimewahi kazini, nimewahi leo ibada, nitafurahi na kufurahi, lakini nimedhulumu muda wa mwisho wa mwezi, mshahara unaopewa ni sawa sawa. Kwa nini mwivi asije kuchukua fedha huku? Akija Mungu ataambia usichukue. Ambia chukua, Mungu ni Mungu wa haki. Bwana asifiwe sana. Dhambi za mapato. Walawi 19:35 mpaka 36. Wakati naenda kufungua, wengine tunauza vitu vilivyooza. Anauza vitu vilivyoharibika. Anasema siko tayari, sitapata hasara. Anauza vitu amepika vimechacha, anauza. Watu wanaenda wanakula, wanamlaumu, wanalaani na kulaani. Alaaniwe aliyepika hiki kitu, ametumiza matumbo. Anasema shauri yao, mimi nimepata dhambi za mapato.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 15, mstari wa 35 na 36, Biblia inasema msifanye yasiyo haki katika hukumu, wala katika kupima, wala katika mizani, wala katika efa wala katika cheo.
35.
Mizani ya haki, vipimo vya haki, efa ya haki, hini ya haki, ndivyo mtakavyokuwa navyo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewatoa katika nchi ya Misri.
Msifanye dhuluma katika vipi? Msifanye dhuluma katika vipi? Katika vipimo. Hatutaki kubonda bonda mizani. Amen. Watu wa maduka, haleluya. Kubonda bonda mizani. Amen. Unanunua tunda, unanunua matunda kule, unanunua matunda, umenunua labda shilingi 200 200, unakuja unatuwekea gengeni, unapandisha bei kubwa. Tunakuja mtu hujakuta mtu anakuja ananunua kitu afa anakiangalia sasa. Hey jamani, mama fulani hata nimenunua tu sina cha kufanya, lakini ukweli hapana bwana, mwe huyu anapunja, mwe hey anapunja. Hujasikia? Unasikia malalamiko ya hivi, jamani anapunja. Hey jamani, basi anaenda kwa anaenda. Sasa ingine ni kabiba ametoka, alikuwa na 500 tu amefika amekuta, hey jamani anapunja. Hey jamani, Bwana asifiwe. Kilio hicho Yesu anasikia. Na mwivi hicho kitakuwa ni kichaka cha shetani kukaa hapo, akiendelea kula atakuwa tu anakula. Unaweka nini mwizi atakuja taiba. Utaenda lini utasahau hela kwenye gari. Utaenda na utapora huku. Hivyo vitu vitatokea. Shetani atafanya fujo za kila aina. Mungu ni mwaminifu kutulinda wanadamu, lakini tunaoteshaga vichaka. Tutakuwa tutoe vichaka pawe peupe ili nuru ya Kristo iangaze. Amen. Amen. Mstari wa 36 sio kama ulimaliza. Msifanye yasiyo haki katika hukumu, wala katika kupima, wala katika mizani, wala katika cheo. Upendeleo huu. Mizani ya haki, vipimo vya haki, efa ya haki, hini ya haki, ndivyo mtakavyokuwa navyo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewatoa katika Misri, ninayewaagiza maneno haya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Mika 6:10.
Kitabu cha Mika sura ya 6 na mstari wa 10.
Ndiyo. Unachofanya hakosi kuangusha unachofanya. Amen. Na ukiita Mungu hatakuja kwa sababu umejenga kichaka. Unatakiwa kukata kichaka pawe peupe, nuru ya Yesu iangaze, halafu uone mkono wa Bwana. Tuangalie mambo ya Walawi 25:14. Dhambi za mapato. Kila mtu kuna kitu anafanya. Kila mtu kuna biashara anauza. Mwingine anauza madafu, mwingine anauza maziwa, mwingine anauza mtindi, mwingine anauza mantilie, mwingine ni genge, mwingine dagaa, mwingine samaki, mwingine nini.
Mwingine anafanya biashara kusafirisha watu, anapanga bei kutoka hapa mpaka hapo. Siku moja nishawahi kupanda gari, nilikuwa naenda mahali, nimefika nimeshuka. Sasa wakati nimeshuka pale nikachukua bodaboda, sikujua ninapoenda kama ni karibu. Kumbe yeye bodaboda alikuwa anajua kama ni karibu. Sasa mimi nikaenda nikauliza naenda mahali fulani, mahali fulani, akasema aisee ni mbali sana, ni mbali, patakuwa shilingi ngapi? Akaniambia patakuwa shilingi 3,000. Nikasema aisee basi ni mbali, sisi mimi ni mgeni. Sasa wakati nimechukua ile barabara nimepanda, ni kama labda nimeshuka hapo kituoni na kuja hapa. Akatoka hapo kituoni azunguke aende aende mpaka Kunduchi Bichi, akazunguka akazunguka kuzunguka, akaja kanileta hapa pap. Nasema we, penye niliposhukia si pale, kumbe nilikuwa nakuja hapa. Akasema sasa mjini hapo utakulaje? Nikasema umenikosea kwa kweli, umenikosea sana. Hujua hata kwa 3,000 mimi mwenzio kalikuwa ni kanini. Unaona tunavyofanyaga. Alafu hapo atatoka atacheka atasema amefaulu. Leo nimempiga, lugha za mtaani. Mapato ya udanganyifu, dhambi za mapato. Alafu mtu anasema Mungu, nimetoa zaka haunisaidii, nimetoa limbuko haunisaidii, ninaomba maombi haunisaidii. Mwanangu unaomba lakini umeotesha vichaka. Na mimi siwezi kuja kukata kichaka chako ukate mwenyewe, sio? Amesema dhambi ni kichaka ambacho shetani hujificha ili aweze kudhulumu mtu, ili aweze kumharibu mtu. Amen. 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 Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kujitathmini. Kila mtu arudi kwenye kitu anafanya. Ni mwalimu, unafundishaje? Unafanya kazi kwa uaminifu? Unafundisha wanafunzi wako kwa uaminifu? Unafanya kazi kwenye mgahawa, unafanya kazi kwa uaminifu? Unapika unavyotaka upike kwa uaminifu? Au ukimaliza unaiba sukari, unaweka kwenye kamfuko, unasema nimeona haina kazi pale, nimeona inamwagika mwagika tu. Hata kama inamwagika mwagika labda uombe, sio yako. Amen. Amen. Shetani usiku akija akimuingia boss akimwambia mfukuze kazi, sasa Bwana, shetani umetokea wapi? Natoaga zaka naondolewa kazini. Ni kale kasukari ulikoiba ndiko kichaka chake amekaa. Bwana asifiwe sana. Ni vitu vya kawaida. Nasema kazini tulikuwa tunafanya nini? Nasema kuna mahali nilienda nikakutana na mgonjwa. Huyu mgonjwa alikuwa amepooza. Nitolee mfano huu ambao tulikuwa pamoja, wanaweza kukumbuka. Huyu mgonjwa alikuwa ameparalyze. Wakati ameparalyze ufika, wameomba na kuomba na kuomba. Mpaka unasema watoto wa Mungu jamani, wameomba. Mungu anasikiaga maombi jamani. Wameomba, wakaomba, wakaomba mpaka ikafika. Sasa wakati na mimi nimefika, tuko na wenzangu, akasema tabu tupokee. Tumeomba. Sasa wakati sema utupokee, mimi nikaenda kuuliza kwa Mungu, kwani huyu mtu ameombewa sana haponi, ana shida gani? Najua wewe unaweza. Mungu akaniambia huyu mtu ni fundi ujenzi. Ni fundi ujenzi wa majengo, anajenga majengo. Fundi mzuri. Lakini katika biashara yake ya kujenga majengo, kuna nyumba ya mtu alienda kujenga, yeye na mafundi wenzio wakashirikiana wakaiba misumari na vitu vingine. Mtu amewapa tenda ya kujenga. Wana tabia hiyo mafundi ya kufichaga hata mifuko ya simenti na mengineyo, sio? Waliookoka ukifanya hivyo usianze kusema shetani anatafuta nini kwako. Walipoiba ile misumari wakaenda kuuza. Na Mungu akaniambia waliiba ilikuwa ni kwa sababu ya tamaa ya fedha. Hakuwa peke yake, walishirikiana na mafundi wenzie. Nikasema ha, sawa. Nikatoka. Nikasema fulani njoo tuongee kidogo. Akaletwa na ndugu zake. Nikamwambia wewe ni fundi ujenzi, mimi ni fundi ujenzi. Tena mimi tena sasa najipamba hadi majengo ya kanisa najenga mimi, najenga mpaka makanisa. Nikasema safi kabisa, unajenga mpaka nyumba ya Mungu. Nikasema lakini unajua kwa nini umeparalyze? Akasema shetani ananionea. Nikasema shetani hajakuonea. Hajanionea kwa sababu gani?
Nikasema Mungu anasema wewe uliiba misumari kwenye tenda mojawapo uliopewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yuko kanisani, hadi tenda kujenga kanisa anayo, kwa sababu yuko pale amejenga na makanisa, lakini ana misumari, amesumari. Sasa yule ile nyumba aliyokuwa anajenga, kama alikuwa anaibaka kwenye majengo ya kanisa, walokole wanasamee, sio? Alienda kujenga nyumba ya mtu ambaye hamchi Mungu. Alipoiba misumari na yule mtu akajua nimeibiwa, akaenda kwa mganga akaloga, na alisema ateseke yeye, awatese na ndugu zake, alafu mwisho afe. Na pale alipokuwa alikuwa anateseka yeye, kwa sababu mtu aliye paralyze ni kwamba anafanyiwa kila kitu. Kwa hiyo alikuwa anateseka akitesa na ndugu na wenzie, kwa sababu si lazima umwamshe, si lazima umuogeshe, si lazima umfanyie kila kitu. Kwa hiyo wewe unayemfanyia na wewe unasikia vizuri, si mnateseka? Kwa hiyo familia ilipoteza furaha, lakini chanzo chake ni hiyo. Unaona wanadamu tulivyo, unaona tulivyo wepesi kuhukumu Mungu. Unaona aliposema shetani ananionea, shetani ananionea. Mtu ataingia kwenye maombi ya vita, lakini anapiga na bomoa, piga na shetani anakuangalia kwanza, unamkasirisha, anakubomoa zaidi, kesho hali inazidi kuwa mbaya. Unajua dhambi na mauti wanatembea pamoja. Dhambi na mauti wanatembea pamoja. Usije ukaipuuzia hata kama inaonekana ni dhambi ndogo. Ni ndogo kwako. Mbele za Mungu katika roho sio dhambi ndogo. Dhambi ndogo. Amen. Amen. Mtu mwingine, niongee mfano wa pili. Mahali pengine, si unajua natembea sana. Mahali pengine nilienda nikakutana na mtu. Nilienda nikakutana na mtu akaniambia, mimi toka wakati nilipokuwa point A, labda wakati nilipokuwa nakaa Mbeya, Mungu alikuwa anazungumza na mimi sana. Na hapa nilipo aliyenifanya nije ni Mungu. Sasa nilipofika hapa alikuwa ananiambia, Ramani, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Baada ya muda akanyamaza. Sasa nimeenda kuomba, nina Mungu, mbona itika, mbona saizi uongei tena, nimepoteza network, ramani imevurugika, sijui tena nafanya nini, niende wapi? Akasema nimeomba, nimefika pointi nataka kuchoka. Mungu hajibu, amenyamaza. Nauliza Mungu, kwa nini umenyamaza? Ananyamaza tena. Sasa mimi nilipofika akaniambia mtumishi, naomba nikushirikishe jambo, nisaidie kuomba. Nikasema ehe. Akasema Mungu amenyamaza bwana. Mungu alikuwa ananielekeza hadi hapa, nilikuja kwa maelekezo yake. Sasa nilipofika hapa nimekaa kidogo, amenyamaza. Nikasema amenyamaza, hata mimi siwezi kujua kwa sababu mimi ni mwanadamu. Nipe nafasi nirudi nikaulize kwa nini umenyamaza. Nikatoka na mimi nikaenda kuomba Mungu. Nikaenda kuomba Mungu, Mungu, mtumishi wako fulani anakuuliza, anaomba maelekezo juu ya kazi fulani uliyompa, lakini amesema umenyamaza. Anaomba kwa huruma yako ajue kwa nini umenyamaza. Akanyamaza. Nikakutana naye kanisani, nikamwambia bado amenyamaza. Nyamaza, wacha nirudi tena. Nikarudi nikaanza kuomba toba kwa ajili ya yule mtu. Mungu, naomba msamehe. Atakuwa amefanya, kutakuwa na kitu. Naomba Mungu msamehe. Samehe ni mwenye dhambi. Mimi nakuomba kwa ajili ya huruma yako na kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni mwanadamu, si wanadamu, tunafanya mambo mengi, sisi ni wabaya. Baadaye Mungu akaniambia hivi, unajua kwa nini nimenyamaza? Akasema fulani ni mtumishi wangu, nilimuita mwenyewe, ni kweli, na hapo alipo ni kweli, ni mimi nilimleta, na nilimwambia akifika nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini nimenyamaza kwa sababu Amefika palikuwa na mchungaji, na yeye alikuwa ni mchungaji. Yeye alipofika aliuona udhaifu wa yule mchungaji aliyekuweko pale. Akaanza sio kuongea na waumini, akaanza kuongea, kupambana kwa maneno na ule udhaifu aliyouona wa mchungaji. Na ni ukweli na mchungaji ana udhaifu kwa sababu ni mwanadamu. Akaanza kupambana kwa maneno mbaya zaidi. Mungu akaenda akaniambia anafanyaga hayo mazungumzo akiwa na mke wake nyumbani. Nikasema Mungu anasema mnafanya story nyumbani kwenu, kinachowanogeshea mahusiano, mkikaa na mke wako mnaongea, mnasemaga mchungaji. Akasema uwi, akasema tena nikwambie, na juzi tu tumetoka kusema. Nakwambia yani Mungu ni kweli. Ni akaanza kusema. Nikasema Mungu amesema hicho ndicho kimemfanya kasirike na akanyamaza. Na ndio maana umepoteza dira ya utumishi wako. Kamwambia, kama unauona udhaifu wa kiongozi wako, unaona udhaifu, tuko hapa sasa. Unaona udhaifu wa kiongozi wako, wa mwenyekiti wako, wa shemasi wako, wa nani wako, unauona udhaifu, ubebe wa udhaifu katika maombi. Amen. Usibebe wa udhaifu kwa jirani yako. Usibebe udhaifu upeleke kwa jirani yako. Kwa jirani yako. Asije akanyamaza. Ukaanza kusema, ukaanza kupambana na shetani, unamsukuma shetani ambaye Mungu anakuangalia, unamsukuma shetani wapi? Amen. Amen. Dhambi na mauti hutembea pamoja. Ikiweko dhambi kwenye moyo wa mtu, mauti yatakuwepo hapo. Dhambi huleta mauti. Usiwe mwepesi kulalamika unapoona mambo yaendi. Usiwe mwepesi kulalamika. Rudi ukae. Geuka kulia, geuka kushoto, geuka, chekecha pa, kaa muda, chekecha, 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 chekecheke. Nenda kwa Mungu kwa maombi akusaidie kujichekecha. Si kuna wakati unaweza kadhani uko sawa sawa, kumbe sio sawa sawa. Nenda kwa Mungu kwenye maombi akusaidie kujichekecha. Unaweza ukaona kichaka chako ni kipi. Amen. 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 Huyu mchungaji angeweza kuzira huduma. Na alikuwa amefika point anakata tamaa, sasa mimi naondoka zangu. Na hama anataka kuasi. Na hama naenda kufungua kanisa pale, nitaliita nitakavyoliita. Nikasema tena ndio unaenda kufa, yani wewe unaenda kaburini. Kwa sababu Mungu ameshakuacha hapa ulipo. Huko kwa tutakakoenda utakuwa yani unaenda kufa, kwa sababu utakuwa unaenda peke yako. Toka pale akasema kuanzia leo narudi kwenye maombi kwa Mungu, natubu, naenda kumwambia na mke wangu tuache tabia hii, tuache, mimi tumeacha. Alafu Mungu akaniambia nilikuwa nimtumie na mke wake kufanya 1 2 3 kwa ajili ya kulijenga kanisa, lakini kwa sababu ya hii hapana. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa kidogo. Unamtafuta shetani kwenye nyumba yako, ameingiaje? Tunamtafuta shetani ameingiaje kwenye kazi yako? Unamtafuta shetani mahali fulani ameingiaje? Usiende kumlaumu Mungu. Usiwe mwepesi wa kulaumu Mungu kwanza. Amen. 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 Tulishasoma Walawi 25:14. Karibu.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 25 na mstari wa 24
14.
Na mstari wa 14, Biblia inasema, tena kama ukimuuzia jirani yako chochote
Kama ukimuuzia jirani yako chochote
au kununua chochote mkononi mwa jirani yako,
au kununua chochote kwenye mkono wa jirani yako,
msidanganyane wenyewe kwa wenyewe.
Msidanganyane wenyewe kwa wenyewe. Ah, jamani, mbona tuongee? Bwana asifiwe. Makofi kwa Yesu. Makofi tena na tena. Makofi tena na tena. Makofi tena na tena. Rudia tena kusoma.
Mstari wa 24, sura ya 25, kitabu
Ndio.
Mstari wa 14, sura ya 25, kitabu cha Mambo ya Walawi, Biblia inasema, tena kama ukimuuzia jirani yako chochote au kununua chochote mkononi mwa jirani yako, msidanganyane wenyewe kwa wenyewe.
Asante. Kama ukiuza chochote, wafanya biashara chochote, amen. Wauza viatu, Bwana asifiwe. Wauza mitumba, haleluya. Wauza dawa za mbu, haleluya. Wafanya biashara za usafirishaji, Bwana asifiwe. Na wafanya biashara wa aina zote, Bwana asifiwe. Utakapouza hicho unachouza, chochote unachouza unauzia jirani yako, msidanganyane wenyewe kwa wenyewe. Mimi ndimi Bwana, nitakuwa shahidi mwepesi kuhukumu, anasema katika neno mahali pengine. Amen. Amen. Tafuta faida ya halali. Kubali kidogo cha kwako kuliko ukaiba. Amen. Amen. Jiepushe na biashara ya dhuluma. Jiepushe na biashara ya dhuluma. Tumalizie Ezekiel 22:13.
Kitabu cha Ezekiel sura ya 22 na mstari wa 13, Biblia inasema, basi tazama, nimeipigia kofi hiyo faida uliyopata kwa njia isiyo ya haki, na hiyo damu yako iliyokuwa kati yako.
Tazama nimeipiga kofi hiyo faida uliyoipata kwa njia isiyo ya haki. Mshahara unaopatikana kwa njia isiyo ya haki utapotea. Mwivi atakuja taula, hata kama huyu mtoaji, huyu mpataji ametoa zaka. Mungu ni Mungu wa haki. Amen. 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 Chochote kinachopatikana kwa njia isiyo haki, Mungu anasema napiga kofi faida anayoipata mtu pasipo njia ya halali. Nilikuwa naongea dhambi za mapato. Dhambi za mapato. Amen. Kila mtu ajiangalie mahali pake, chanzo chake cha mapato. Fanya kazi arudi angalie kazi yake kama anafanya kwa uhalali. Fanya biashara kadhalika. Aliyejiajiri kadhalika, aliyejiajiriwa kadhalika. Amen. Amen. Shetani, tukifanya biashara ya haki kama alivyosema katika Hosea 12:8 kwamba hawataona uovu wowote katika biashara yangu, katika kazi yangu, katika mapato yangu, basi Mungu atakuwa upande wetu kututetea. Amen. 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 Makofi tena kwa Yesu Kristo. Makofi tena kwa Bwana, makofi tena kwa Bwana. Nitaomba tuishie hapa kwa leo. Tutaendelea na dhambi nyingine wakati Mungu atakapotubariki. Ila natamani kuzungumza mambo mengi ili kusudi kila mtu aweze kusaidika. Amen. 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 Nimezungumza dhambi za mahusiano, nimezungumza na dhambi za mapato. Mambo mawili tu. Tupate tuimbe wimbo moja, sioshwi dhambi zangu. Halafu tuombe Mungu. Mwambie Mungu nisamee. Ukiona ndani unasikia hatia zaidi, Mungu akileta neno huwa anaongea na mtu. Amen. Neno la Mungu halijawahi pita bure. Ukiona ndani yako unasikia hatia, kama hautajali, njoo upige madhabahuni kwa Mungu uombe. Amen. Amen. Itakuwa ni njia ya unyenyekevu na kutafuta wokovu kwa Bwana.
Damu yake Yesu,
Damu yake ya kutufikisha juu, hiyo damu yake hakuna, kweli hakuna dawa ya makosa, dawa ya makosa, ya kunitakasa, ya kunitakasa mimi, ila damu yake, damu yake.
hiyo damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu.
Twaimba utukufu
Una damu yake Yesu,
una damu tena milele na isifu hiyo damu yake.
hiyo damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu.
Kweli hakuna, milele hakuna dawa ya makosa, ya kunitakasa, ya kunitakasa, ila damu yake Yesu.
Tunaweza kurudia nyuma yangu, alafu kila mtu ataomba. Sema, Ee Bwana Yesu, unirehemu mimi sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema yako uyafute makosa yangu, maana nimejua mimi makosa yangu katika mahusiano, katika mapato yangu. Ninaomba unisamehe, unioshe dhambi zangu zote, uchunguze kabisa, uone uovu ulio katika moyo wangu, uone uovu ulio katika moyo wangu, unitakase siku ya leo. Ninaanguka mbele zako na kuomba unisamehe sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema yako uyafute makosa yangu yote, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa ni mwenye haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Wewe wapendezwa na ukweli ulio ndani ya moyo wa mtu. Unaujua ukweli wangu ulio ndani ya moyo wangu, kwa habari ya mahusiano, kwa habari ya mapato yangu. Unaijua kweli yote iliyoko moyoni mwangu. Naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Nibadilishe Bwana Yesu, niko tayari kubadilika katika jina la Yesu. Ongeza viti, kila mtu aombe vile Mungu anavyobariki moyo wake. Ndiyo Bwana, tunapiga magoti mbele zako katika jina la Yesu. Sisi ni wenye dhambi Baba, ni wenye hatia, tumetenda dhambi mbele zako. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema, tunaomba rehema mbele yako, tunaomba rehema Bwana. Tusamee Baba, tusamee Baba, tusamee Yesu, tusamee Bwana. Turehemu ee Mwenyezi Mungu katika mahusiano, tusamee katika mapato. Tuna fedha za dhuluma mikononi mwetu, tuna mambo ya dhuluma tumejipatia kwa namna isiyo haki. Na Mungu ukiangalia unaipiga kofi ile faida tunayopata, ndiposa hatuwezi kuendelea, ndiposa hatuwezi kufanikiwa. Ndio Bwana, tunaomba utusamee Bwana, turehemu Bwana, tusamee Bwana, tusamee Bwana, tusamee Mungu, tusamee, tusamee Baba, tuwie radhi, turehemu, turehemu Baba, turehemu Baba, tusamee Baba, tusamee. Tumepotoka katika sheria yako, tusamee, tusamee Bwana Yesu, tusamee Baba. Tumepotoka katika sheria yako, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema yako. Hatujawa waaminifu katika neno lako, hatujaishika sheria yako yote. Tusamee Baba, tusamee Baba, tusamee. Turehemu Baba, Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kutakasa ila damu yake Yesu. Sipati patanishwa bila Yesu. Hukumu yanitisha sana, kweli Yesu hakuna kabisa dawa ya makosa ya kutakasa ila damu yake Yesu. Sioshi dhambi zangu bila kweli Yesu, wema wala amani sipati bila damu yako Yesu. Hakuna kabisa. Oh, oh, tunaomba rehema mbele zako, tunaanguka mbele zako Bwana. Tusamehe, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, turehemu Bwana, tusamehe Yesu, turehemu Bwana, tusamehe Mungu wa mbinguni, tusamehe Baba, turehemu Bwana, tuoshe kwa damu yako, tutakase Baba, tusamehe, utusaidie, tusamehe na utusaidie Bwana, tusamehe na utusaidie, tusamehe na utusaidie, tusamehe na utusaidie, ndiyo Bwana. Oh, kweli, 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 bila damu yake Yesu hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Dhambi zangu bila damu yake Yesu, kweli hatia yanishika sana, kweli Yesu hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, ndiyo Baba, ndiyo Mungu wetu, ndiyo Bwana.
Kweli ila damu yako Yesu, kweli
Tusaidie Bwana Yesu, tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako. Kisha muomba Mungu msamaha, muombe Mungu akusaidie katika hilo ulilokuwa unatubu ili uweze kushinda.
Ili uweze kwenda sawasawa na neno lake. Mwambie Mungu nisaidie. Kwa nguvu yangu sitashinda hapa. Kwa nguvu yangu siwezi. Ninaomba nisaidie. Atakusaidia. Atakuja kukusaidia. Kwa kuwa yeye anaitwa msaada. Tunaomba msaada wako, msaada wako Bwana. Msaada wako, msaada wako katika maisha yetu. Tunaomba msaada wako, tunaomba utusaidie. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana, tusaidie Mungu wetu. Tusaidie Baba, tusaidie Baba. Tusaidie Baba. Tunaomba msaada wako katika jina la Yesu aliye hai. Neema yako tusaidie Bwana. Tusaidie tushinde. Tusaidie tushinde Bwana. Tupe kushinda, tupe kushinda, tupe kushinda. Tupe kushinda, tupe kushinda. Tunaomba neema yako, tusaidie Bwana. Tusaidie Kristo, tusaidie Bwana. Tusaidie Yahweh. Tusaidie katika mahusiano. Tusaidie katika mapato. Tusaidie katika mahusiano. Tusaidie katika mapato. Tushinde dhambi kwenye mahusiano. Tushinde dhambi kwenye mapato. Tutengeneze katika wale tumekwaruzana nao. Tutengeneze na wale tumeachana nao. Tutengeneze na wale tunaowachukia ndani ya mioyo yetu. Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana. Tunaomba neema yako. Tusaidie Bwana. Ndiyo Bwana, saidie kanisa lako katika jina la Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Wakutakasa ila damu yake Yesu. Ukimaliza unaweza ukasimama. Apende zewi Mungu ila kweli. Imba kwa moyo kwa sababu unaimba mbele ya Mungu. Hakuna kabisa dawa ya makosa kweli ya kunitakasa ila kweli Yesu sioshwi dhambi zangu zote. Kweli Yesu hapendezewi Mungu na mimi. Kweli Yesu hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Makofi kwa Kristo. Makofi tena kwa Bwana. Makofi tena kwa Bwana. Nimesema makofi kwa Mungu, siyasema makofi kwa mtu. Makofi tena kwa Mungu wako. Makofi tena kwa Kristo Yesu. Makofi tena kwa Muumbaji wa mbingu na nchi. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante Baba kwa ajili ya neno lako. Heshima na utukufu na shukrani ni za kwako. Saidie kila mtu Baba, kila mtu anajua maisha yake. Kila mtu anaelewa Baba. Saidie kila mtu, tusaidie sote kubadilika. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba endelea kututakasa na kutukumbusha maeneo mbalimbali ambapo Mungu wa mbinguni tunaanguka kinyume na sheria yako. Alafu saa nyingine hatujui kabisa kama tunakukosea. Yamekuwa kama ni maisha ya kawaida, lakini neno lako linatuhukumu. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba neema yako na msaada wako katika jina kuu sana la Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba tukiamini Mungu. Amen. Makofi tena shukrani kwa Mungu.